Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Machi mosi mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, tunazorukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ali Hassan Mwinyi 1925 hadi 2024, saratani ya mapafu yakatisha uhai wake. Rais Samia atangaza maombolezo siku 7, kuzikwa Unguja kesho. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili pia likiandika buriani mzee Ruksa, Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana London, Uingereza, na baadaye alirejea nchini na aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi jana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mwinyi hazina ya thamani isiyo kifani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni 1925 hadi 2024, kwa heri mzee Ruksa, mzee Mwinyi afariki dunia akibakiza miezi miwili kutimiza miaka 99. Rais Samia atangaza siku 7 za maombolezo akisema taifa limempoteza kiongozi wa kuigwa. Kuzikwa Zanzibar kesho, vilio vya tanda kila kona. Mambo 10 ya kipekee kwa mzee Mwinyi. Habari ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika maumivu zaidi, mvutano NHIF watoa huduma. Habari ni katika ukurasa wa 17. Wanachama njia panda, huduma zikitarajiwa kusitishwa kuanzia leo, waziri Ummy kutoa msimamo. Habari katika ukurasa wa 17. ATCL ndege haikuwaka moto, ni hitilafu ndogo, nukuu ikisema kuna injini moja ilipata joto sana na ikawa na mafuta mengi, ndiyo iliyosababisha moshi ambao uliingia katika mifumo ya hewa, ndio sababu moshi huo ukawafikia abiria, sio ndege kuungua moto kama ilivyoelezwa. Hii ni nukuu ya Ladislaus Matindi, mkurugenzi mkuu ATCL. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni buriani hayati Ali Hassan Mwinyi mwaka 1920 hadi mwaka 2024. Rais Samia ataja ugonjwa uliokuwa ukimsumbua, atangaza siku 7 za maombolezo, kuzikwa kesho Unguja, bendera kupepea nusu mlingoti. Lakini pia gazeti Majira limeandika wizara NHIF zapewa rungu kitita kipya, habari katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu wa Ethiopia aanza ziara nchini, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika kwa heri mzee Ruksa, kuzikwa kesho Unguja, pata undani wa safari ya maisha yake, habari katika ukurasa wa 7 na ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika chama cha madaktari chaunga mkono vitita vipya, hospitali binafsi za wakataa rasmi wagonjwa kuanzia leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rubani asimulia alivyopambana angani, shida ya ndege ya ATCL, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mke na mume wapigana usiku, nyumba ya ungua wote wafia ndani, habari katika ukurasa wa 5. Familia yadai polisi fuvu kwa miezi 6, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Baka yajitosa kwa DJ, habari katika ukurasa wa 21. Yanga Al Ahly moto utawaka Cairo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika mwaka 1925 hadi mwaka 2024, pumzika kwa amani mzee Mwinyi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzee Mwinyi kuzikwa kesho Unguja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Balozi ya Tanzania kufungua kitabu cha maombolezo. Rais Samia atangaza siku 7 za maombolezo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru.
Ijumaa ya leo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Mzee Mwinyi hatunaye tena, msiba kwa taifa. Dr. Samia atoa pole, atangaza siku 7 za maombolezo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Tanzania yaongeza wigo uhifadhi ikolojia, Dr. Jafo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Sheria mpya imeleta mafanikio vita dawa za kulevya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, ninalo mikononi mwangu, lenyewe limeandika msiba mzito, Rais Dr. Samia atangaza kifo cha Mzee Mwinyi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Polisi waanza kung'oa namba za siridi kwenye magari, habari katika ukurasa wa pili. Mabalozi Samia, pumzi ya uchumi demokrasia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. RC Mdeme awatumbua watumishi wa 4 ardhi shai, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wamasai wasibaguliwe Zanzibar CCM, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Biteko uchorongaji visima joto ardhi kuanza Aprili 2024, habari katika ukurasa wa pili. Wagonjwa wanaotumia NHIF wapata matibabu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika ngoja tuone, Yanga ya saka rekodi mpya, kiungo Al Ahly asalimu amri, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika ni Al Ahly vs Yanga, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Cairo, Misri, leo Ijumaa. Refa ni Jindo Riz kutoka Mali. Msimamo wa kundi hili ukionyesha Al Ahly ya kwanza ikiwa na jumla ya alama 9, Yanga ya pili na alama 8, CR Belouizdad ya tatu ikiwa na jumla ya alama 5, wakati Medeama wenyewe wa 4 wakiwa na buruza mkia na jumla ya alama 4. Matokeo ya mchezo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo huu ulikamilika kwa sare ya goli 1-1. Mwanaspoti limeandika Simba vs Jwaneng, vita yote ipo hapa. Ni Simba vs Jwaneng, mchezo unapigwa Jumamosi kwa Mkapa saa 1 kamili usiku. Msimamo wa kundi hili ukionyesha ASEC Mimosas wakiongoza kundi wakiwa na jumla ya alama 11, Simba ya pili wakiwa na jumla ya alama 6, wakati wa tatu ni Wydad wakiwa na jumla ya alama 6, Jwaneng Galaxy wenyewe wa mwisho wakiwa na jumla ya alama 4. Gazeti hili limeandika Pogba ndo basi tena, Mtibwa labda muujiza tu, Pamba Mbeya moto utawaka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CAF leo ni CR Belouizdad vs Medeama, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Champion lenyewe limeandika kisa Jwaneng, kigogo Simba awajaza upepo chama Fredi, Yanga akili nyingi waiwekea mtego Mamelodi Al Ahly CAF, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Al Ahly wakomana Pacome Misri au ndio mikakati mizito. Ni Al Ahly vs Yanga, mchezo unapigwa leo Ijumaa saa 1 kamili usiku. Yanga yaitaka rekodi CAF, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo mgumu Simba Sports Club abadilishiwa majukumu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika Yanga Al Ahly moto tawaka Cairo. Kocha Gamondi awataka wachezaji wake kutocheza kwa presha, ahidi soka safi mbele ya habari katika ukurasa wa 23. Benchika ambadilishia majukumu Kanuti, habari katika ukurasa wa 23. Ten Hag, kila ushindi ni muhimu, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika sisi au wao, Yanga kazi moja na Al Ahly leo ni vita ya kuwania kinara kundi D. Benchika afunguka kumbadili namba Kanuti, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kidunda kumaliza ubishi leo na Walem, Ronaldo afungiwa apigwa faini ya milioni 16. Man United Liverpool kumana robo FA Cup, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo ukurasa wake nyuma, habari za michezo, limeandika safari ya mwisho Dr. Mwankemwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na hivi ndivyo ambavyo Tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.